Kimkoa zaidi ili tupate wawakilishi mbalimbali katika mkoa wa Dodoma kuwakilisha wilaya zote. Kwa hiyo tunategemea katika usaili ambao unaendelea tunaweza tukafika mbali kwa kupata warembo bora ambao wanaweza wakachukua taji la Miss Dodoma na taji la kanda ya kati pamoja na taji la Miss Tanzania. Baada ya hapo, bila kupoteza muda, ningependa kwenye swala la pili ambalo limetuleta hapa pia, ambalo ndo ni kubwa sana. Kabla hatujaendelea na mashindano ya Miss Dodoma, tungependa kutoa shukrani za dhati kwa wale wadau ambao walikuwa wakitusaidia kwa miaka mingi katika swala la urembo, wakitudhamini na kutusaidia kwa mawazo, kuwapa tuzo, kwa sababu hizo tuzo zitaonyesha shukrani zetu kwa kazi zao ambao walikuwa wakitusaidia katika shindano hili. Tuzo ya kwanza tunatoa, kuna tuzo mbili. Tunatoa pongezi kwa sababu mwandaaji wa taifa wa Miss Tanzania ni mwanamke, mwanamama ambaye alikuwa Miss Tanzania mwaka 1998, Basila Mwanukuzi. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Miss Tanzania na CEO wa The Look Company. Kwa sababu ni mwanamama anapambana ili kulirudisha shindano la Miss Tanzania kama ilivyokuwa awali, kwa sababu shindano la Tanzania Miss Tanzania lilipata shorba kidogo kutokana na wadhamini kujitoa kwa wingi. Sasa hivi ni kama inaanza upya. Kuhusu zawadi, kwa sababu wadhamini ndo sasa hivi tunazindua usaili. Kuhusu zawadi tutawaita tena hapa ili kuambia zawadi gani tutatoa kwa washindi wetu. Lakini zawadi zipo nono, kwa sababu kama kuna mwenye mfanyabiashara kutoka Arusha ameweza kunipigia simu, anaitwa Minjingu Mines and Fertilizer Limited, kuwatumia warembo wetu kutangaza mbolea yake, na yeye akasema mshindi atatoa milioni 1.
Yangu kama nilivyosema, hii ni sanaa ya urembo, ni sanaa kama zilizo sanaa zingine, ni kwamba tunapata viongozi kupitia sanaa hii. Hivyo mimi nahamasisha wasichana, vijana wajitokeze waweze kupata faida ambayo kuajiriwa, kama ambavyo tuna mifano ya mabinti ambao wamepitia umisi, kina Jokate sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba kweli ilikuwa imefifia, waamke, na tutazidi kuamsha kupitia mara kwa mara kutoa kuhamasisha katika vyombo vya habari wajitokeze mabinti na pia watu wa bunge, na kama nilivyosema tasnia mbalimbali, taasisi mbalimbali wajitokeze na kuwasapoti hao vijana. Lengo na nia ni kwamba vijana wafikie nao hatua ambayo waliofikia waasisi, tuseme kama kina Jokate Mwegelo, kina Wema Sepetu, sasa hivi wamekuwa na mitindo. Jokate amekuwa mkuu wa wilaya. Kwa mimi mwito kwamba kama nilivyosema katika hotuba yangu, wabunge wenzangu, wanahabari, wafanya biashara, wote tujitokeze kuisaidia kuwapa sapoti tasnia ya urembo ili wapige hatua na kufikia mafanikio ya juu zaidi.
Ndugu waandishi wa habari, lengo na dhumuni wana Dodoma na Watanzania waweze kufahamu kwamba shindano la Miss Dodoma mwaka 2021 liko tayari kwenye kikaango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linafanya vizuri zaidi, na haswa kwa sababu ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, kamati imejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na haswa zaidi labda nitoe tu rai kidogo kwa wasichana ambao sasa ndo tunawahitaji zaidi katika tasnia hii ya urembo, waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunaamini kwamba wanawake wanaweza na wasichana wanaweza. Tunaona kwamba hata Tanzania imeandika historia kwa mara ya kwanza kuongozwa na rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawake ndio nguzo ambayo inaweza ikasababisha tukaweza kutoka sehemu moja kama taifa kwenda sehemu nyingine.